Uliye kwenye ndoa huwa unashindwa sana kuvumilia. Kwa mfano tunaweza zungumzia swala la mume wako mlioana na yeye, wewe umemsaidia katika pengine kukua. Si mama wewe ndio unasema ati oh, anzeni chini, anzeni chini. Leo hii nimemsaidia mume wangu mpaka tumefika mahali tumefika, pengine tumeinuka kifedha, tumeinuka kimaisha, tumeinuka hata hali ya maisha na muonekano wetu pia uko tofauti. Alafu sasa kwa sababu yeye anajiona sasa ameonekana yaonekana mrembo, sasa yuenda zunguka na wanawake kule nje.
Huyo Kamche si mwanaume kamili. Ukimwangalia na kasoro, mwanaume wote mwenye kasoro ukimwangalia tu utamjua Kamche. Na hakuwa tayari kuoa. Leo hii wewe unitoe chini unibebe, kesho nikuangushe. Umebebwa vizuri mgongoni, ukatosheka, akutoboe mguu.
Kesho yaja kukanyaga mpaka kutoboe mguu.
Huyo si mwanaume ambaye alitaka kuingia katika ndoa. Huyo bado alikuwa na ufiriti. Alikuwa ataka mambo tu ya kuzurura zurura naye. Naye ukipata mwanaume kama huyo atapata mtihani. Watu hawajui hii dunia ni tit for tat. Atapata mtihani Kamche, kwa sababu anaweza kuacha wewe akimbie hiyo yote na wakose wote. Waswahili wasema ukishika mawili moja takuponyoka.
Laponyoka.
Ehe. Dunia imzonge mpaka akukumbuke mara 20. Wewe anaweza kukukimbia kwa sababu amepata, na labda Mwenyezi Mungu nyota yako ndio imefanya nyinyi mpate, ndio imemuinua.
Ndio imemuinua. Wanaume wengi wana tabia hiyo sana. Hebu mama waambie wasikie huko nje.
Ehe. Ehe, nyota yako ndio imefanya vikaja vikaletwa, kwa vile wewe wastahimili, na wewe uwe mstahimili, unampenda mume wako kililai, hakuna kitu kisichowezekana. Kamche, wewe leo hii umepata hayo yote, baadaye dakika mwisho unaniwacha, utakula kiboko.
Kwa hivyo ni sawa nikitoka kwenye ndoa kama hiyo, kama mume ananifanya na hisi siko sawa kwenye hiyo ndoa.
Utajaribu kama mtoto wa kike vile.
Mama, kuna kujaribu nini? Amekwenda zake na mimi acha nikanyage kubwa kubwa nende hivi. Si amekwenda upande wa huku, mimi nakwenda upande wa huku. Tukutane huko mbele mbele, kama ni njia tutakutana huko mbele, tutakutana huko mbele.
Unajua ukiwa mtoto wa kike ama uwe mama, sisi tuna ushupavu na tuko very powerful wa kurekebisha na kupanga, sio kumwaga tu na kupanga. Jaribu. Unajua mtoto pia ni mdogo, ule akiwa mdogo uweza sema hutazaa tena, maana wanachokesha waume hawajui. Ni hivyo hivyo ndoa.